Wazee. Enyewe itabidi tu Brayo apeanwe. Sisi watu wa media bwana tunapata tabu. Tumekula tear gas. Hapa ni phase 2. Tumekula tear gas, yani imegulwa. Na bado tuko hapa hivi tunajaribu kucover ma news, at least tuwatetee news za mtaa wa Nakuru. Cha turudi kwa tear gas. Tumetoka kwa jirani hapa, mtusaidia maji kidogo. Cha turudi kwa tear gas.
Washa uso.
Niko na kijana hapa pia, unasikia anasema inamwasha uso. Inafanya nini?
Inaniwacha uso. Channel gani?
Kila mtu analia tu anataka Brayo. Na mapolisi wanasema mtakula tear gas.
No peace, no Brayo.
Hamtampata Brayo, mtapata tear gas. Hapa kama una maji unakula tear gas. Hapo ukiangalia hapa ni phase 2, maji yani hapa majirani sijui wako aje. Kama kuna watoto huku wako kwa tabu. Kwa sababu moshi yenye iko huku utadhania ni mawingu imetanda. Moshi iko hapa utadhania ni mawingu imeanguka. Moshi yenyewe ni ya tear gas, ati ni kuwasha imewashwa moto, ni tear gas. Tear gas ndio imewaka hapa. Vijana wanataka tu kitu yenye wanataka tu ni Brayo. Brayo amepotea saa hizi ni karibu wiki ya pili. Haonekani, hakuna habari kamili ambao pia KWS ambao wanaweza kuitoa. Ndio maana vijana wanalia tu wanataka Brayo. Nao polisi wameamua wakule tu tear gas. Ukiangalia upande wa pili, upande huu ni vijana wanalia wanataka Brayo, na upande huu wa pili ni mapolisi wameweza kuweka boundary. Yaani hakuna kupita. Hapa ni Flamingo Comprehensive School. Kwa wale ambao wanajua hii area. Hii ni area ya phase 2. Hawa ni vijana ambao pia wanalilia haki yao, wanalia tu wanataka Brayo. Hawana shida wao na kitu ingine. Shida wako nayo kubwa ni Brayo, wanamtaka tu Brayo. Mi upande wangu ningeulizwa ningesema tu ni serikali pia iweze kuangazia hili swala, kwa sababu pia inaleta madhara kubwa sana kwa mji, kwa sababu ukiangalia huku kuna shule, kuna wanafunzi, pia tear gas zinarushwa kwa wingi, kuna majirani, kuna watoto. Sasa hiyo ni tear gas imerudishwa. Hiyo ni tear gas wameweza kuirudisha, au ni vijana ambao wameweza kurudisha tear gas. Unaona bado wanaifikia na wanaweza kuirudisha. Unaona? Wameweza kuirudisha hadi kwenye maafande waiko. Yaani hawachoki, wanasema ni kuacha hii maandamano mwisho wake ni wampate Brayo. Either akiwa hai ama akiwa mwili wataridhika, au akiwa maiti wataridhika ili waweze kumzika. Sijui wewe unasema vipi upande wako? Wewe mwenye unatuangalia, wewe mwenye unatufuatilia, wewe ungesema vipi kuhusu hili swala la Nakuru la hizi slums ambazo zimezunguka town, kwa kuwa kuna Gen Z wao waliweza kupotezwa na wanalilia haki, wako na uchungu. Wako na uchungu, wako na uchungu sana. Ukiona mtu ameamua kufanya hivi ni mtu ambaye ako na uchungu. Si ati ni kwa sababu ya starehe ama kwa sababu vile wako idle. Hiyo ni tear gas. Tear gas imerushwa. Tujui itaangukia wapi.
Ndio hizo kwa nyumba, ndio hiyo kwa nyumba, kwa manyumba za watu.
Tear gas, tear gas hiyo, tear gas ya pili imeweza kuingia kwa nyumba. Imeweza kuingia kwa nyumba. Hao ni vijana. Hiyo ni tear gas. Songa bro.
Na hasira. Yaani hapa ni mguni ponye, ukule tear gas, mguni ponye.
Hapa mambo ni mbali, uko live TikTok.
Vijana wameamua mwisho wao ni wampate tu Brayo. Hakuna kitu ingine ambao wanataka. Kila mtu ako na anatumia nguvu yake vile anaweza, mwenye kurusha mawe, mwenye kutumia fea. Kila mtu anatumia ujuzi wake hapa hivi.
Wako huko, wakuji wame
Ukiangalia wale ni polisi wanawalenga. Ni kulenga wanawalenga. Pia wanarusha mawe. Hao ni polisi. Wanakuja tu kwenye kwa ukuta, wanakuja taratibu. Pia wao wameamua kurusha mawe kwa kuwa nadhani wanajaribu kuangalia vile hataweza kuwadhuru hapa vijana kwa kutumia risasi, kwa kuwa vitoa machozi hawasikii hawa. Vijana wameamua yani hawasikii vitoa machozi. Polisi wanang'ang'ana vile wanaweza. Unaona wanarusha mpaka chupa.
wewe wanarusha mawe, hawana kitu, wanarusha mawe. Hawana kitu.
Unaona? Yaani hapa wameamua tu yani ni kurushiana. Wanarusha mawe.
Polisi wanarusha mawe.
Pia polisi wameamua kurusha mawe.
Hawana kitu, hawana kitu, wanarusha mawe.
Kwa hivyo hapa
Wanarusha mawe.
Wanatupa mawe ni oye.
unaona
Wanatupa mawe Aleki. Wanatupa mawe.
wanaweza kurusha mawe.
Wanatupa mawe. Tunataka kufa.
Hawa ni vijana.
Left, left, left. Mawe. Wase, kwa kona hapo. Wanatupa mawe.
Kimbia hapo kwa kona. Cheki huyu hapa huyu.
Wanatupa mawe. Wase.
Cheki.
Wase. Ujinga unyekia hata polisi moja.
Ai, utagonga mwenzako.
Hapo, cheki hapo hapo. Cheki hapo hapo watakuburuta. Angalia wanatupa mawe, ndio hiyo tear gas. Haijalipuka. Akamwambia mama hizo za kulipuka usishike.
Tear gas, tear gas zinaingia tu kwa nyumba za watu.
Ingia kwa nyumba zako.
Angalia cheki haka, cheki haka.
Hizi ni tear gas.
Oya, angalia juu.
Wewe juu, mwangalia juu.
Hizo ni mawe.
Mimi fikishie hapa.
Hizo ni mawe.
Angalia wanatupa mawe.
Unaona pia wao wameamua kurusha mawe.
Wewe unarusha mawe wewe. Hauna akili.
Wanarusha mawe. Yaani wameamua sasa ni kurushiana mawe. Polisi wanarusha mawe, vijana wanarusha mawe. Kwa hivyo ujue hii ni Mbio hiyo. Hiyo ni tear gas. Tear gas, tear gas, tear gas. Tear gas. Sasa hapo ni unahepa tu hiyo moshi kwa sababu nayo ikikupata, eh? Hauna bahati.
Wacha niwachie nje.
Kina mama wameamua pia kusaidia vijana kwa sababu pia wao wanajua wanalilia haki yao. Yaani vijana wameamua kulilia haki yao. Msione ati watu wanaandamana sijui wamekosa kazi. Hapana, vijana wameamua.
Teremka chini, intani yetu.
Wacha tuzunguke upande wa pili. Kaa nasi, kaa nasi.